Mkutano wa kikanda au niseme mkutano wa kimataifa, lakini umekuwa maalum kwa Afrika unaoshughulikia masuala ya usalama katika vyombo vyetu vidogo vidogo vinavyosafirisha abiria katika mwambao wa nchi zetu. Sasa mkutano huu umewaleta pamoja kwa sababu imeonekana kwamba eneo hili halijapewa mkazo unaostahiki. Mkazo mkubwa uko katika meli ambazo zinasafiri kwenda katika bahari kuu na sio hizi ferry boats ambazo tunasafiria katika mwambao wetu. Kwa mfano, unatoka Zanzibar unakuja Dar es Salaam, unakwenda Tanga, unakwenda Mombasa. Hii haijapewa mkazo ule unaostahiki. Lakini kwa ujumla imeonekana kwamba ajali nyingi sana zinatokea katika vyombo hivi, na ajali hizo zinasababisha maafa makubwa, vifo, watu kuumia, lakini pia na mali kupotea. Na tuna mifano hai, tuna mifano pale Zanzibar tulikuwa mwaka 2011 tulipata ajali mbaya sana ya MV Spice Islander, lakini ukafuatiwa na ajali nyingine mwaka 2012 ya MV Skagit. Lakini tunakumbuka MV Bukoba na ile ajali iliyotokea karibuni tu kule Ukerewe, lakini hii ya juzi iliyotokea Kigoma. Na ajali hizi zinatokea mara kwa mara, vyombo vidogo, bahari wakati mwingine inakuwa sio nzuri, lakini pia tunahisi kuna haja ya kujenga uwezo wa wale crew members wanaoendesha vyombo hivi kuweza kujua ni njia zipi waweze kupita kwa usalama, lakini vile vile wajue kutumia taarifa za hali ya hewa vizuri ili kuona hali ya hewa katika bahari ikoje, na kuweza kupunguza ajali hizi. Sasa wenzetu wa IMO, International Maritime Organization, wakishirikiana na Interferry, lakini pia kwa kushirikiana na TASAC, na Tanzania imechaguliwa kuwa ndio nchi ya kuhost mkutano huu ambao umeshirikisha nchi mbalimbali za Afrika. Madhumuni ya mkutano huu ni kukaa kwanza kuangalia hili tatizo kwa upana wake, kuziangalia zile sababu zinazoleta matatizo haya ya ajali za mara kwa mara, lakini kwa pamoja sasa kutafuta mbinu ya kukabiliana na changamoto hizi za ajali zinazotokea mara kwa mara, hasa katika vyombo vyetu vidogo vidogo. Na kuna study ambayo ilifanyika, ILO kupitia chuo kikuu chao walifanya study ya kuangalia nchi mbalimbali hali ya ajali hizi, na ikaonekana kwamba Tanzania katika nchi nne ambazo zimeonekana kwamba zina uwezekano wa kupata ajali hizi mara kwa mara katika Afrika, katika nchi saba basi nne zimeonekana kwamba Tanzania mojawapo, Nigeria, Senegal na Congo. Ajali zinatokea kwa wingi, na kwa namna hiyo kuna haja ya kuwa na mkazo na mkakati maalum wa kukabiliana na hali hiyo.
My name is Vincent Job. I'm here representing the IMO Secretary General, Arsenio Dominguez, and I deliver his goodwill message to the regional workshop on domestic ferry safety. This workshop is very, very important to us because domestic ferry accidents on domestic ferry in this region, it's very high and is not acceptable. IMO is determined to work with governments to make sure they put in the regulatory frameworks that they need to have in place to make sure domestic ferries are very safe and can also contribute to the blue economy of our countries in this region.
Kiukweli semina ya namna hii ni ya muhimu sana kwenye uchumi na operations zetu za hasa kwenye kazi zetu za baharini, kwani inaleta tija kubwa kwa upande wa usalama pamoja na biashara nzima kwa ujumla. Inapotokea ajali, Namna yoyote vile, ajali iwe ndogo iwe kubwa, huwa inaathiri kwa kiasi kikubwa, si tu kwenye upande wa biashara kama mwekezaji, lakini kwa upande wa uchumi mzima wa nchi hizi mbili baina ya Tanzania na Zanzibar, kwa upande wa utalii, kwa upande wa usafiri, maana ni miundombinu mkubwa sana na muhimu katika nchi yetu ya Tanzania, upande mzima wa maji kule Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, tunaunga nchi mbalimbali, na si tu ni vyombo vya usafiri, ni infrastructure, ni daraja, ni miundombinu muhimu sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kuchunga usalama ni kuhakiki uhai wa biashara hii na kuhakiki uendelevu wa biashara hii. Tunategemea kukaa kujidhatiti, kwanza kujitathmini kwa sisi tuko kwenye level gani tukijikompea na wenzetu wa nje, lakini pia kwenye mapungufu yetu tusome kutoka kwa wenzetu, tuangalie wapi tunaweza tukaboresha, tukishirikiana na taasisi muhimu kama TASAC, ZMA na taasisi zingine ambazo zinahusika na usalama. Lakini pia pale ambapo tunafanya vizuri pia ni tujipongeze pia.
Naitwa Engineer Michael Miaka, ni mhandisi wa vivuko TEMESA. Kila ajali ambayo imetokea, naamini kwamba uchunguzi ulifanyika na ripoti ilitolewa na inakuwa na maelezo ambayo yanahusika na ripoti hiyo. Mimi tu ningependa kuelezea labda umuhimu wa semina hii kwa uendeshaji wa vivuko kwa ujumla. TEMESA ina crossing kama 19 Tanzania nzima na inamiliki vivuko zaidi ya 33. Kwa maana hiyo, semina hii ni semina ya msingi sana kuweza kutuwezesha kuwa makini katika usafirishaji kwa usalama, kwa sababu semina hii imejikita katika usalama na tunafahamu kwamba kwa ujumla ajali huwa inaweza katokea kutokana na operation au kutokana na ujenzi, na ndio maana hapa tuna wajenzi, tuna maopereta na sisi TEMESA tumekuja kama maopereta, kwa kuwa sisi ni maopereta wa vivuko vya serikali. Kwa kuzingatia usalama, ni dhahiri kwamba inapaswa kujaza kivuko au chombo kulingana na idadi ya watu ambacho inaweza kubeba. Kama chombo kinaweza kikawa kwamba kina uwezo mkubwa wa kubeba tani nyingi, lakini wale watu ku accommodate katika swala la usalama ikawa haiwezekani. Kwa mfano, kivuko labda kinaweza kuwa kina tani 250, wewe una uwezo wa kubeba, lakini uwezo wa ku accommodate watu katika emergency hauwezi ukawa mkubwa kiasi hiko. Kwa mfano, ukiambiwa una watu 200, kinaweza kubeba zaidi ya watu 200, lakini sasa uwezo wa ku accommodate wale watu katika emergency haiwezi ikawa zaidi ya 200. Na ndio maana tunaposema kwamba uwezo wa kivuko hiki kubeba ni watu 100 au 200, inapaswa twende na idadi hiyo, kwa sababu vifaa vya usalama vilivyopo kwenye kivuko vitaendana na idadi hiyo na si zaidi.